Simu kanibia simu kama Aziz Ki. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Of course ushindi wa leo sio lazima timu ilikuwa icheze vizuri. Timu imecheza, imepambana sana, lakini unaona kwamba kwenye haya mashindano ya kimataifa hata kama timu imecheza vibaya, tunachohakikisha kwanza pointi tatu muhimu. Mechi ina win lose na win win situation. Kwa sababu tumeshinda mechi ya kwanza ya nyumbani, inatuendeleza mwendelezo mzuri kwa mechi zinazofuata. Kwa hiyo sasa hivi kiwembe ambacho tumekitumia leo tutakuja kutumia kwa hao wapinzani wawili. Kwenye haya mashindano inatakiwa utumie home advantage. Ukishinda mechi zako tatu tu za mwanzo, au wengine watakuwa wanapiga tu mahesabu wenyewe. Kwa hiyo tumeshahakikisha mechi ya kwanza hii, japokuwa mchezo ulikuwa ni mgumu, so mashabiki wengi ambao tulikuwa tunatamani matokeo ya leo yao kwa ufinyu kiasi hicho, kutokana na hawa FC Bravo wenyewe wamekuja leo leo, mazoezi wao hawajafanya, mazoezi ndio imekuwa mechi. Kwa hiyo wametusurprise sana, yani so mimi tu, nadhani mashabiki wote wa Simba walikuwa wanaamini leo tunaenda kushinda magoli mengi, lakini ndio mpira, lazima tupe heshima yake, na haya matokeo kwa upande wetu, kwa sababu yapo upande wetu, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kiufundi wapi mlikuwa dhaifu leo?
Leo bwana, hawa jamaa wamekuja na game plan ya tofauti sana. Umeona wamecheza tactical football, ndio mpira ambao wameucheza. Kipindi cha kwanza wameenda kumsoma Simba kwamba sehemu gani ana uhatari. Umeona? Kwa alipogundua maeneo kadhaa ya Simba kwenye uhatari, akaja akaingiza na yeye watu wawili kipindi cha pili. Ndio maana dakika za mwanzo tu kipindi cha pili sisi ikatokea penalty kwa upande wetu. Alienda kumuingiza namba 7 na kiungo wa kati hapa. Wakina Ngoma walikuwa na delay nyingi sana kwenye kuitoa mipira pale. Umeona? Kwa hiyo baada ya kuingiza tu watu, mechi ikabadilika kipindi cha kwanza tukapata penalty. Na kama wangepata penalty ile goli hawa jamaa, Benjamin Mkapa ingepokea tokeo la huzuni lingine leo. Kama isingekuwa draw, Simba tungefungwa. Mimi kuna muda nikaa nalegeza tai na hisi kukabwa, kumbe nikaja kugundua nimevaa jezi. Hawa jamaa kila muda wako kwetu, kila muda quality ya wachezaji wa Simba wakaweza kuzihimili pressure zao namna gani wanakuja na wakaenda kuweza kuwaziba. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, matokeo baada ya dakika 90 ndio imetokea Simba amepata ushindi.
Bwana, mara ya mwisho na mtani hapa Kamara aliitwa mara tatu, leo hii ameibuka shujaa. Wewe unamzungumziaje?
Kamara ndio ninaposema golikipa kwenye trending zake kule, kocha wetu wa magolikipa waga anamfungaga Kamara kitambaa, alafu usiku anadakaga vigololi gizani. Ndio trending ambayo anaenda kufanya vigololi usiku akiwa amefunga kitambaa hapa.
Kamara Spiderman
Man of the match kwenye mechi ya leo. Man of the match kwenye mechi ya leo. Kama lile goli tungeliruhusu Simba leo, kila shabiki wa Simba hapa angetoka sio na ili tabasamu dogo ambalo tumelipata, kila mtu angekuwa hapa, Mangungu atoke, leo fulani hatufai, fulani hatufai, lakini tunashukuru Mungu Kamara ameturudisha kwenye mchezo, tumeenda kuwin mechi ya leo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema ndo man of the match Pini Pini Kamara, msije mkamfananisha na vigolikipa vya maajabu hapa. Ndo golikipa ambaye hata kwenye NBC ndo golikipa ambaye nyavu zake hazijatikiswa mara nyingi. Kwa hiyo
Dhidi ya golikipa bora mfululizo mara mbili Djigui Diarra.
golikipa gani huyo ndugu yangu? Ndugu yangu golikipa pazia lile. Watu magoli ya umu tu wanashangaa mpira umepita nyuma, magoli ya tobo. Kipa anazalilishwa ndugu yangu. Kipa anafungwa yani kila mechi sasa hivi hata tukicheza na timu ya Kinyerezi na ile timu ya magolikipa ambaye anaruhusu magoli tunaenda kumfunga JGR.
Bana, shukrani sana bana, mashabiki hawa.
Asante.